Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimekuja tena katika chaneli yangu ya Othman Khan TV. Othman Khan TV inatawaliwa na Babu Bidabida Online TV. Channel hii ni mpya kabisa na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ameniwakilisha tena leo kwa kimya cha muda mrefu sana sana. Samahani sana mafansi wangu, samahani sana wanafunzi wangu mnayenifuatilia. Babu Bidabida Online TV anakutaarifuni yuko Dar es Salaam, lakini siku si nyingi atakuwepo hapo Zanzibar. Na imani ndani ya Jumapili ama Jumatatu nitakuwepo Zanzibar kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nikishatoka huko nitakuwepo Mwanza, na Mwanza nitakuwepo Tanga hapo. Nikishakuwepo Tanga moja kwa moja watu wa Mombasa, Nairobi mtajiandaa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwepo hapo. Leo tuzungumzie jinsi gani ya mateso. Watu wengi sana wameteseka kwa ajili ya watu wa mapenzi wao. Mpenzi wako kakukimbia. Watu sasa hivi changamoto imekuwa kwenye biashara. Mtu unafanya biashara ya kukopesha, haulipi madeni yako. Sasa hivi unafanya biashara yoyote ile ambayo unauza mamarishe, kwa mfano una duka la vyakula, una duka la jumla, lakini wateja wamekuwa hadimu sana na fitina, chuki za hasdi zimekuwa za hapa na pale. Utajikuta wewe unauza mama ntilie hapa, lakini wateja hakuna. Jirani yako ana wateja wengi, wenyewe kwa usemi wa Uswahilini wanakuambia koko koko. Ile tabia si nzuri sana, kwa sababu mnachezeana sana sana sana. Lakini leo Othman Khan TV nimekuja na chaneli hii na nimekuja na somo hili ambalo pendwa kabisa litakaloweza kukusaidia wewe katika biashara yako yoyote. Kama wewe ni machinga, biashara yako ni ya kutembeza, basi hii itakusaidia sana. Kama wewe ni mjasiriamali mdogo mdogo ambaye unayefanya kazi zako za kukaa, pia itakusaidia sana sana. Kama wewe ni mwanaume ama mwanamke ambao uliyekimbiwa na mume, mke, mpenzi, ndugu, jamaa, rafiki. Kama wewe ni mama, mwanao amekupotea. Kama wewe ni baba, mtoto wako amekupotea kwa mazingira yoyote, ndugu, kwa mazingira yoyote yale. Leo hii basi Babu Bidabida Online TV na Othman Khan TV inakuletea somo hili kabisa. Nenda katika duka la madawa ya asili, au kama we ni mtu wa asili, nenda katafute miti hii hapa polini. Ni uzuri zaidi umpate mganga ama mtu unayejua duka hili na liamini sana. Kwa mfano, kwa wakazi wa Dar es Salaam na washauri muje kununua kwa Babu Bidabida Online TV pale Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza njia panda ya Kitunda hapa, uliza Nyabantu Kaoshi ambayo ilipokuwa Gaddafi Square zamani, utaikuta behind hapa kuna duka limeandikwa Babu Bidabida. Duka hilo ndio zuri kabisa na dawa nazitafuta mimi mwenyewe na nina uhakika nazo zitakuwa mujarabu sana. Ila kwa wewe kama una duka karibu yako na unaliamini pia kwamba dawa zake hazijawahi kukuangusha, basi nunua dawa zifuatazo. Dawa hizi zote ni za pwani. Kwanza nenda kanunue mti mmoja unaoitwa mwita. Mwita ni mti mzuri sana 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 kwa masuala ya kuvuta wateja. Maana yake ni mwita, kazi yake inatumika kwenye biashara, sawa? Kazi yake ni kuvuta, kuita mtu aliyepotea. Nenda kanunue mti unaoitwa mripu. Mripu, mti huu una uwezo wa kulipua mambo ya aina mbalimbali. Kwa mfano, mlipu una uwezo wa kulipua nyoyo za watu, kwa watu waliokusahau, matajiri wako waliokusahau. Mlipu una uwezo wa kulipua mambo ya ughaibuni, mambo ya ugenini. Mlipu kazi yake ni nyingi sana sana, kama utatumia kuchoma ni kulipua wateja. Lakini ukiachana hiyo, nenda kanunue kitu kimoja kinachoitwa lupapua au mpapuo au mgongo wa ngisi. Hii mara nyingi sana dude linakuwa jeupe hili, ambaye ngisi anakuwa na boya lake, hili linamsababishia nini? Kusurvive kwenye bahari. Kwa hiyo kanunue hilo hapo. Baada ya hapo, nenda kanunue kitu kinachoitwa mvute. Huu ni mti ambao unaitwa mvute, sawa? Nenda kanunue. Ukishanunua mvute, nunua na chumvi ya mawe. Kwa Othman Khan TV na Babu Bidabida Online TV nilifundisha maajabu ya chumvi ya mawe namba 1 na namba 2, sawa? Lakini leo tupo katika masuala ya chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe hutumika kwenye masuala ya kuondoa nuksi kwenye mwili, kiza kwenye biashara, kwenye mwili, pamoja na kuondoa nuksi katika nyumba. Chumvi ya mawe faida yake, kama utakuwa na chumvi ya mawe na ukaitupia juu ya bati, basi hakika katika anga hiyo hatopita mchawi wala mwanga wa aina yoyote. Hizi ni faida za chumvi ya mawe. Na ukishazipata hizi dawa zichanganye pamoja, unakadiria hivi. Kwa mfano kama chumvi mawe au mwita, mlipu, lupapuo, mvute umewekewa vijiko vinne vinne, labda kwa bei ya kawaida ya labda 500 500 au 1000 1000, sijajua wengine wanauza. Ukishakusanya labda 5000 5000 umeuziwa, sijajua, kwa sababu kulingana na sehemu ulipo, sawa. Dar es Salaam haitoweza kulingana na Mbeya.
Mbeya haitoweza kulingana na Dar es Salaam, bei zitakuwa tofauti. Kwa hiyo ukishakusanywa pamoja, mfano vijiko vitatu vitatu, fungua pamoja, tia sawa. Lakini chumvi ya mawe inahitajika izidi kidogo, kama vijiko vitatu vitatu, basi chumvi mawe iwe vijiko 4 au 5. Ukishavichanganya hapo, hii dawa yako itakuwa imekamilika. Hii ni dawa ya nini? Dawa hii inatumika kwenye kuchoma kwenye biashara kila siku asubuhi utakapofungua. Dawa hii inatumika kwenye kupigia deki katika biashara yako kila siku utakapofungua. Kwa manuizi, Mwenyezi Mungu, naomba nachoma dawa hii ama napigia deki dawa hii, shida yangu ni wateja, shida yangu pesa. Naita pesa, naita wateja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Nachoma dawa hii, nalipua mioyo ya watu. Sawa, nalikuwa mioyo ya wake na waume, nalikuwa mioyo ya watoto na wakubwa, wazee, ndugu, jamaa, marafiki. Nachoma dawa hii, ninachohitaji mimi wote hawa waje na wasinikope, waje kununua biashara yangu. Kama ni ya kuliwa utahitaja labda mamalishe au waje kununua vitu dukani kwangu. Hakika utaona maajabu ya kutwa nzima. Dawa hiyo inafanya kazi kutwa nzima, inaita wateja kutwa nzima, ila kesho inahitajika uchome tena. Kwa hiyo kila siku utakuwa unachoma hiyo dawa. Wakati utakapokuwa unachoma ndio wateja watakapokuwa wanaingia. Sawa, maana wateja akili zao ziko za kufuata upepo. Kwa hiyo ni bendera. Mwenye nguvu ndio atakula wateja. Ukiacha wengine wanaweka ndabu, ukiacha wengine wanaweka nini kwenye biashara yao, wala usifanye hivyo. Wewe tumia hiyo njia, na njia hiyo ni mujarabu sana na wala haina shaka. Ila faida nyingine kwa wewe uliyekimbiwa na mume, uliyetelekezwa na mke, uliyetelekezwa na yoyote yule, ndugu kakukimbia na unahitaji kumrudisha, basi chukua dawa hii, changanya na baruti, sawa, za njiti za kiberiti au baruti gani unayoifahamu, ila iwe baruti, changanya na panganati. Panganati si lazima sana, ila kama unaifahamu nenda dukani kanunue panganati. Changanya pamoja na zile dawa zako ambazo mwita, mlipu, lupapuo au mgungwangisi au mpapuo, mvute na chumvi mawe. Changanya pamoja na hii hapo baruti, changanya pamoja na hii hapo panganati. Ukishachanganya pamoja, dawa hii utakuwa unatumia kuchoma kila usikiapo adhana. Mfano, ukisikia adhana ya saa 7 choma, sawa, kwa manuizi. Kama adhana hii inavyolia ama inavyosikika, basi na watu wote wanaitwa kwenda kuswali, basi na wewe nakuita wewe uje kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tuje kulea watoto na urudi nyumbani. Umenitelekeza basi urudi. Kama wewe ni mwanangu, basi uliyetoroka hata miaka 3 4, nakuita urudi haraka iwezekanavyo nyumbani. Wewe fulani utamuita karibuni hata mara 7, unachoma ile dawa yako. Usikiapo adhana ya saa 10 hivyo hivyo, usikiapo adhana ya saa 12 hivyo hivyo, usikiapo adhana ya dhuhuri na isha ile hivyo hivyo. Na kama unaweza vizuri vizuri utachoma saa 6 za usiku, au kama we ni mtu wa swala basi utachoma ile adhana ya saa 11. Kwa hiyo utachoma kwa vipindi hivyo vitano na mambo yatakuwa sawa. Utachoma kwa muda wa siku 3 tu dawa hii. Kama imezidi sana, majibu yamechelewa, basi choma kwa siku 7. Hakika utaona maajabu. Lakini kwa masaa 72 lazima majibu utayapata kama mwili wako utakuwa sawa. Ila nakusihi usianze kuchoma dawa hii pasipo kuoga dawa hii hii. Sawa, kuoga unahitajika utoe vitu vifuatavyo: toa baruti, toa na panganati. Vile vilivyobakia vyote, mwita, mlipu, lupapuo, mvute pamoja na chumvi mawe, tumia kuoga. Na dawa hii una uwezo wa kutumia kujifusha kwa yule mganga ambaye anahitaji njozi zake kuzirudisha, kwa sababu kuna mganga haoti na akiota asubuhi akumbuki. Basi hii ni dawa nzuri kama utachanganya na udi wa Shivam au udi wa Shiva Shakti au utachanganya na udi wa Rodhi. Hii ni njia nzuri sana ya kurudisha njozi zako. Na kwa wewe mtu ambaye unahitaji kuwa na mvuto, kuonekana kwa watu, kuthaminiwa, kama wewe ni biashara yako ni ya kutembeza, basi tumia kuoga dawa hii pamoja, tumia kupakaa dawa hii, kuchanganya kwenye mafuta ya mdarasini au mafuta ya ajabu. Mafuta ni haya hapa ambayo yanayopatikana na yameandaliwa na Babu Bidabida, na mafuta haya utayapata kwangu tu. Na mafuta haya rebe yake ndio hii hapa yalivyo, na kifuniko chake hiki hapa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ila usikose mafuta yangu ama usikose dawa yangu hii hapa ya Diabetes Remover. Dawa hii ni yenye kutibu kisukari cha muda mrefu, kisukari chochote, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi una uwezo wa kujipatia. Na hii ndio dozi nzima, na hii ndio inaweza kukuponyesha wewe mgonjwa wa kisukari. Njia hizi ni nzuri, sawa eh? Kwa hiyo kwenye kutumia kupakaa utatoa baruti, utatoa panganati.
Na utatoa chumvi mawe. Utachanganya dawa yako mwita, mlipu, lupapuo, mvute. Ukichanganya pamoja, utachanganya kwenye mafuta, utatumia kupakaa. Sawa, eh? Kwa hiyo hivyo utaweza kuzitenganisha tenganisha, lakini usisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyoyatoa. Othman Khan TV iko karibu na wewe. Usikose grupu langu la malipo nimeanzisha kwa ajili ya kuwaweka sawa kitiba mujarabu, na usikose vitabu vyangu vya tiba ambavyo vitabu hivyo vina uwezo wa kukusaidia wewe na wengineo na vizazi vyako, vizazi zaidi na zaidi. Asante sana. Nyuma ya kamera kuna Joe King na mimi hapa ni Othman Khan TV au Babu Bidabida Online TV. Kwa sasa niko Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Nitafute kwa 0692008383. Bye bye, asanteni sana.